Sasa hii ndio forex trading kampuni tunataka tuanzishe in future. Kampuni inaitwa Maynash Trading ama tuitaita Maynash Traders. Yeah, Maynash Traders Company. Though haijaanza, lakini hiyo ndio jina.
Tushapata jina tayari.
Maynash Traders. So wajamaa wasiende kusearch saa hii juu bado haijashikanisha. Hata kuna mwingine ako hapa hivi, sijui tuweke hii video, tuache tuone. Oh, ameonekana. Labda tusonge.
Songe nyuma.
Sasa hii nini itaitwa Maynash Traders. So ulikuwa by the way na swali.
So mkituona watu watatu wameungana hapa, jua there is something cooking. Na hiyo cooking ni
Sio chakula hii ya kawaida.
Ni Maynash Trading.
Yes.
So huyu anaitwa Nation, yule anaitwa Elisha.
Elia, Elisha, Elia ama Elijah, jina tatu, three in one.
Na mimi ndo sasa hapa naitwa Mose. Musa.
Yeah.
So nilikuwa nauliza, umekaa kwa hii industry for how long?
So industry by the way, kuweka mizizi vizuri niliweka wakati ya corona. Hiyo 2020 wakati corona imeshika vizuri, watu waliingia lockdown, watu wakafungiwa, hakuna kufanya kazi nini. So ikabidi tumesettle chini, nikaona hapana, hii forex itabidi niweke mizizi vizuri. Na nilikuwa nimeshaisikia. Nilikuwa nishaisikia huko nyuma. Hata nilikuwa najaribu jaribu kidogo, but ile jaribu kidogo, hujui nani anaijua, unawachana nayo. Lakini 2020 hapo, hii nikasema hii wacha nijaribu.
Acha nijaribu.
So nikakuja, but sasa 2022 na 2023 nimekuwa, nilitoka Kenya kidogo. Nikaenda majuu, Qatar. Hii.
Hiyo ni nzuri.
Sasa kurudi nikasema hapana, hii kitu ni heri. Juu hakuna haja nifanye kazi ya kuandikwa. Nikasema wacha nilikama by then nilipata strategy nikiwa Qatar. Kuna strategy ingine mzuri nilipata. Though in 2020 kuna strategy nilikuwa nimepata pata, hata nikapata pesa, nikakuwa napata pesa mzuri.
So vile ulianza ilikuwaje? Juu most of the people wanaanzanga without knowledge. Unasikia tu umeruka hivi. Sasa wewe kwako ilikuwaje?
By the way, By the way, mi nikianza, kuna jamaa alinionyesha forex na hakuwa na internet. So alinionyesha, alikuwa amechukua screenshot. Akaniambia, "Hey, kuna kitu ingine inaitwa forex trading." Sasa mi kuangalia hii nikaona, nafikiri hii kitu bana naweza jaribu. Hii ni nini hii? Nikasema hii kitu naweza jaribu by the way. Na ilikuwa Nairobi. So si mi nikarudi hivi Eldoret. Na nilikuwa nimeenda nifundishe writing. Writing.
Ulikuwa uingie online. Lakini sasa naona
Niingie online writing, lakini kusikia ati kuna kitu ingine inaitwa forex trading, nikashindwa, hii ni gani hii? Na alikuwa ameniambia pia writing ni stressful, nikaona afadhali hii forex. Sasa mi kukuja hivi nikasema hebu nijaribu ku Google kwanza.
Kutrade.
Nika Google hii kitu inaitwa forex trading ni nini? Nika Google. Ndio ikaanza kunipea, nikajua, oh, kumbe ndio forex. Sasa ilikuwa before corona by the hiyo time. Lakini sasa sikuwa na ile foundation ya kujua hii kitu inafaa niifanye aje.
So umeblow accounts mara ngapi juu as for me personally nimeblow mara kadha wa kadha.
Umefagia kufagia.
But imenisaidia hiyo kublow.
By the way, ndio
Inasaidia psychology.
By the way, lazima forex lazima utablow. Hata mi nimeblow. Mara ya kwanza niliwekanga 10K. We, nikaweka hivi nikijua tu leo nakula mzuri.
Nguvu kuisha kwa miguu.
Kuweka 10K ilitandikwa bwana. Within less than 2 minutes 6K imeinama. Tayari platform inaonyesha red. Margin call.
Hiyo hizo ma notifications za MetaTrader.
We, nikafagiliwa hivyo bwana, wakanibakishia 3K na kitu hapo.
Ukanunua soda.
Nikaona hii
Ili nikunywe soda ama chipo.
Kwanza niliregret sana, nikasema, ah, nini nilifanya? Si afadhali ningeenda kwa hoteli nikule.
Jienjoy.
Nijienjoy.
Na nimeona ukiingia kwa hii industry you can't stop.
Kumbe huwezi stop.
Huwezi stop.
Juu hata mi baada ya kublow, nilitoka forex, niliquit.
Nikasema, ah, mi sitaki mchezo.
Nisema hii mchezo acha ikae. Nikatokanga hivyo forex. Baada ya kutoka nikakaa, nikapatana jamaa mwingine ati ana trade forex. Ile tu story tu hivyo, akaniambia ati, ah, hii kuna nini na trading forex. Nikashindwa inaonekana hii kitu basi iko sawa ama nini. Mi nikasema wacha nirudi tena ndani.
Ukasikia.
Kurudi hata concept nilizisahau, sikumbuki buy ilikuwa ni wapi, sell ni wapi.
Hadi kufungua account.
Hadi kufungua account sikumbuki, nimesahau juu ndio nilikuwa na nime nini tu hivyo.
So first broker wako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa FXTM.
FXTM. Oh, most of the people nikidhani ukisikia kitu tu inaitwa FX, juu mi first broker wangu alikuwa anaitwa FX Pro.
Oh. Mimi ni FXTM. Huyo broker bwana, sijaipata faida na huyo broker.
Na hivyo ndo ulifunga tu account.
Hivyo ndo nilifunga, nimai jaribu tena kurudisha do kwa hiyo broker. Ah, iliinama hivyo.
Ilikataa, Ilienda maji.
Ilikataa. Ndio nilikujanga nikajaribu broker mwingine anaitwa XM. Na pia mwingine anaitwa Exness. At least hawa nimeshawaitoa kitu. Hawa naweza sema sio wabaya. Kuna mahali umetoatoa kitu siko sawa.
Especially naona Exness pia si mbaya hadi mimi.
By the way, mi kitu ilinitia moyo zaidi ni hiyo 2020 wakati kulikuwa na lockdown. Sasa sikuwa na believe mtu anaweza make pesa kwa forex. But hiyo 2020 wakati ya lockdown, mafuta nikasikia ati mafuta inaanza kupanda bei, nini inaanza kushuka bei. Magari zimepakiwa. Sasa ile kuwatch hizi ma news tu ya TV tu kawaida, wakasema hey, inaonekana mafuta kulingana na hizi market mafuta itakosa demand, inaenda kuanguka mbaya.
Fundamental. Itakosa demand.
So kesho yake nikasema, ah, si niangalie hii oil, ni trade oil. Nikafungua oil. Kuangalia hivi kidogo kidogo nikaona ndio hiyo kameanza kuteremka hivi.
Na ukaruka nayo ndani.
Nikaruka nayo. Nilisell nikaona imeleta, nikasell tena. Nikaweka nikarusha.
Hapo na hapo.
Within less than 2 hours. Na nilikuwa hiyo account yangu ilikuwa na kitu 26K.
Sasa unaona.
Within 2 hours nilikuwa nimeunda ingine ita 4.
Hey.
Sasa nikawa nachezea 100,000 na kitu.
Hiyo naona hiyo wakati
Na nika withdraw 60K by the way. Ah, hiyo kitu ikanitia moyo zaidi.
Naona hiyo wakati tofauti yako na Mwarabu huko haikukuwa sana. Wote mnakula pesa ya mafuta.
Wote tunakula pesa ya mafuta. Mi naikulia huku nikiwa kwa nyumba.
Yeye ako huko ameng'ang'ana.
Yeye ameng'ang'ana huko hivyo.
Yeah, sasa umeona that's the good thing about forex.
By the way.
And don't forget about Maynash. Maynash.com.
Hiyo Maynash lazima, hiyo company. Na by the way, kwa next video nitakueleza venye hiyo company itakuwa. For now si tunaweza kata alafu tungoje next week, next video, si ndio?
Sawa.
Sawa.